Bwana, hadithi yetu leo ni ndani ya nchi ya Marekani mnamo mwaka 1996 na hadithi yetu inakuja kuanzia hapa. Ni moja ya mission moja ya asili sana ndani ya nchi ya Marekani ambapo imegharimu karibia bilioni 2 za Kimarekani kumtengeneza huyu jamaa. Bwana, uweza huyu jamaa mwenye kifua wazi anaitwa Solo na huyu ni cyborg mithili kama robot fulani hivi, ametengenezwa na Wamarekani kwa ajili ya kutumika katika mission mbalimbali za kiserikali. Baada ya kukamilika basi kutengenezwa, jamaa anatakiwa achukuliwe na kwenda kufanyia majaribio. Mission yake ya kwanza ni kwamba anaungana na wenzake kwenda kufanya mission moja kwa maana ya kwanza baada ya kuwa amemaliza kutengenezwa, ikiwa pia ni sehemu ya majaribio kwake. Bwana Solo na wenzake wanazama katika msitu ambao kidogo na viumbe mbalimbali ikiwa ni pamoja na spider. Inasemekana katika misitu hii kuna shughuli zinazoendelezwa na vikosi vya kigaidi. Mwamba anafika katika eneo la tukio, anapewa kazi ya kwenda kupandikiza mabomu mazito mazito. Ni kama inavyoonekana hapo, unaona? Bwana Cyborg alipokuwa akiendelea kwa kutumia mfumo wake aliokuwa nao, aliweza kuona magaidi walichokuwa wakikifanya, wakiwatesa wananchi wasiokuwa na hatia. Cha ajabu ni kuwa Cyborg alikuwa ni mwenye huruma sana. Akaanza kutoa tena kwenye fua vile vyanza vilivyokuwa akivipandikiza. Na kiongozi akaona huyu mbona anaenda kuharibu mission. Alichukua remote akaanza kulipua mabomu pale pale. I say ile mission ni kwamba iliweza kuharibika kutokana na kile ambacho Solo aliweza kukifanya. Ilibidi kiongozi wa timu aamrishe timu kwamba waweze kuondoka mission, maana imekwisha haribika. Wanamchukua Cyborg Solo na kurejea naye katika meli ambayo ilikuwa ikiendelea kutembea katikati ya bahari. Mwamba huyu kumbuka, ilikuwa ni mission yake ya majaribio. Alipata wasaa kuendelea kumshangaa yule buibui ama spider aliyekuwa amemchukua kule msituni akiwa na daktari wake ambaye alimtengeneza. Wakati huo mtaalamu kumbuka, aliweza kulipulia mabomu pale pale, aliweza kujeruhiwa pale, ikabidi daktari aweze kumtibia, aweze kumweka vizuri. Huyu jamaa hahisi maumivu maana mwili wake ni vyuma tu na minyaya tu. Bana, huyu daktari anaitwa Dr. B ndio alikuwa na shavu la ile deal ya kuweza kumtengeneza na kumuunda huyu cyborg ambaye anaitwa Solo. Bana, huyu cyborg anategemea umeme ili aweze basi kutembea na kufanya mambo yake. Kwa haya ndio maisha yake. Kumbuka mission kwamba iliweza kufeli. Baadaye daktari yeye pamoja na yule cyborg na kulalamikiwa kwa sababu mission kwamba imeweza kufeli. Bwana, ni kuwa Solo alijitetea na kusema kwamba kulikuwa kuna watu wasiokuwa na hatia pande ile na ndio maana alifanya maamuzi yale. Yule daktari ni kwamba aliitwa pembeni na kulaumia kuweka huruma ndani ya yule cyborg. Ilikuwa ni kosa kubwa sana, maana Solo aliweza kufahamu na kusikia kila kitu kilichoendelea na kuona watu hawa hawafai. Alitoroka kwa kutumia helikopta. Uwezo wa kuweza kumkamata mwamba huyu ilikuwa ni ngumu sana, ikabidi itolewe amri ikiwezekana basi aweze kuuawa ili aweze kuchukua viungo vyake na kumuunda cyborg mwingine. Mwamba aliweza kulipua ile helikopta wakiamini kwamba ameweza kufa, lakini bado cyborg huyu alikuwa ni mzima, japo ni kwamba aliweza kujeruhiwa. Cyborg Solo aliingia katika msitu huu hapa akiwa bado hali yake ni mbaya, hawezi kuona vizuri, alikuwa akiona malinjilinji. Alijivuta na kuingia katika pango moja ambalo lilikuwa likipatikana katika msitu mmoja, huku kumbukumbu bado zikiendelea bado kucheza kichwani, akikumbuka namna ambavyo aliweza kuundwa na daktari wake Billy. Na yeye ndiye aliweza kuchagua basi sura ama mwili ambao atakaotumia. Alichagua muonekano wa mchezaji wa basketball, alimuonyesha daktari wake Billy, na Billy alikuwa ni mtaalamu, alimtengeneza kama alivyochagua yeye. Akiwa pale alikumbuka mafunzo aliyokuwa akipewa basi na daktari wake Billy. Jirani na pale Solo alipokuwa amejilaza katika lile pango, kuna wananchi wanapitia wakati mgumu sana, wanateswa. Kuna bwana mdogo mwenye mazoea kuruka katika lile pango alienda na kumkuta mtaalamu akiwa amejilaza. Hamad kidogo ang'atwa na nyoka alisaidiwa. Na baada ya kuzinduka yule bwana mdogo alienda kuita wanakijiji na kuja kumchukua Solo na kumtoa pale wakamleta katika kijiji chao. Wao pasina kufahamu ni kwamba huyu ni cyborg. Waliamini kwamba alikwisha fariki. Lakini kwa kufupisha ni kwamba mtaalamu alizinduka na baadaye alikuwa ni msaada mkubwa katika kijiji hichi. Walikuwa ni wananchi ambao wanaonewa sana, aliwashangaza watu. Kumbuka kwamba aliweza kulipua kwenye ile helikopta, ina maana kwamba mfumo wake ulikuwa umeharibika na chaji ilikaribia kuisha. Alihitaji umeme kwa ajili ya kuweza kujichaji. Sasa hapo kijijini kwamba anatumiaga generator ili kuangalia sinema usiku. Mwamba alienda na kunyofoa na kuhitaji basi kujirekebisha. Watu waliogopa na kuanza kukimbia. Ilibidi waanze kumuuliza yeye ni nani, kwa sababu bwana mdogo yeye amemzoea. Ilibidi basi baba aje kuzungumza naye na kumuuliza ametokea wapi na yeye ni nani. Kadri muda ulivyozidi kusonga ni kwamba alimzoea cyborg huyu, wakawa naye karibu. Walimwambia ni kwamba anapitia wakati mgumu. Kumbuka mwamba ni mwanajeshi, ametengenezwa maalum kwa ajili ya vita na hataki watu waweze kuonewa. Aliweza kuwafundisha namna kuweza kujilinda wao binafsi na kutengenezea silaha na ile mitego mizito mizito ya asili kwa ajili ya usalama wa hapo wanapoishi. Unaambia Cyborg Solo ni kwamba mradi huu uligharimu kiasi kikubwa sana cha pesa za Kimarekani. Hivyo Marekani ilibidi wakomboe masana, alikwenda kutafuta ni wapi Solo alipo, maana baada ya mlipuko ule Solo hakuweza kuonekana ama vipande vyake ama mabaki yake hakuweza kupatikana. Huko kijijini kuna binti mmoja anatokea kumpenda sana Solo. Akabidi amwambie ukweli wa kile kilichoko moyoni mwake, lakini Solo alimwambia mimi sina uwezo na sijui maana mapenzi. Hebu gusa hapo tizame.
Ni kwamba mimi ndani yangu hata siwezi kupumua, mimi ni vyuma tupu. Lakini bwana wahenga anakuambia mwanamke aisee ni kiumbe kimoja ambacho aisee kina huruma yeye. Yaani akishamua la kwake ni la kwake. Aliendelea basi kumbembeleza Solo, ikiwezekana basi awe karibu naye. Kumbuka huyu ni dadake na yule bwana mdogo ambaye aliweza kumpata Solo pangoni huku. Lakini mtaalamu aliendelea kumwelezea na kumwambia binti ni kwamba yeye hana uwezo wa kupenda. Bwana, siku zikasonga. Siku hii hapa ni kwamba wale jamaa ambao wameweza kuja kuonewa na kijiji hawa leo walikutana na kubwa ise. Walikutana mitego ya mwamba mtaalam Solo. Wale wataalamu wa ule mradi wa Cyborg Solo ni kwamba walipata habari. Walikuja na wale masenali ambao waliweza kukombolewa na daktari pia Billy na yeye alikuja ili kuweza kushirikiana nao kuweza kumrudisha Cyborg Solo. Kutokana na uwepo wa wale masenali ni kwamba mauaji ilianza kutokea pale kijijini. Wakaanza kulaumu kwamba huyu ndo atakuwa ni sababu Solo. Bana, walimfukuza na Solo hakuwa na noma, ilibidi akubali aondoke ili aweze kuachia amani. Lakini ni kwamba binti aliweza kuumia sana bwana mdogo, maana alikwisha mzoea mtaalamu. Upande wa pili wa wale masenali ni kwamba ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumkamata Solo. Ilibidi aitwe daktari wake kwa sababu ni kwamba Solo anampenda sana. Ilibidi wamtumie kama chambo kuweza kumkamata. Mwamba alipewa taarifa kwamba daktari wake yuko chini ya ulinzi, akichelewa ni kwamba ataweza kuuawa. Mwamba alienda pamoja na mtego alioweka ni kwamba mtaalamu aliweza kuvuka. Alimkumbuka daktari wake Billy, japo ni kwamba hali yake ilikuwa sio nzuri sana. Mtaalamu alipata saa kuzungumza na daktari wake, lakini daktari wakati huo alimtengenezea betri ambayo ingeweza kukaa na chaji kwa muda mrefu sana, na kuwa na muda ni kwamba alimwaga na alikata roho pale pale. Lakini huku kikosi cha wale masenali ni kwamba walijipanga na kubaliana na kikosi kingine ili waweze basi kushirikiana kuweza kumkamata mtaalam Solo. Na hivyo aliweka kambi pale kijijini, lakini Solo alikuja kimya kimya na kuanza pambana nao kimya kimya, maana alikuwa amekamata na kijiji wote na kuweka mateka. Lakini mtaalamu alijitahidi na kuwakomboa na kuanza kudili nao wale masenali waliokuwa wamekombolewa. Lakini yule mkuu wa kikosi pia alimteka bwana mdogo na kumtishia kwamba ataweza kumuua, lakini mtaalamu alihakikisha anafanya namna ya kuweza kumkomboa bwana mdogo. Pamoja na kuwa alikuwa akirushia makombora yale mazito mazito, alifanikiwa kumkomboa mikononi mwa yule gaidi na kuhakikisha kwamba anamvunja kiuno pale pale, japo alimbembeleza aise Solo tutaweka mambo sawa, lakini mtaalamu hakuweza kumsikiliza. Pasina kumsikiliza yule gaidi ni kwamba alivunja kiuno pale pale, anasafisha wote na kuwachukua na kijiji wahitaji kuondoka. Lakini ghafla hawakuishia pale, ni kwamba kuna cyborg mpya ambaye alitengenezwa kwa ajili ya kuja kumdhibiti Solo, mwamba aliyefanana na yule kamanda ambaye alikuja na wale masenali wengine. Huyu cyborg wakati huu ni kwamba hakuwa na huruma kama Solo, na alikuwa ni cyborg ambaye kidogo ni extraordinary, yani ameongezewa uwezo zaidi ya mtaalam Solo. Wakati huu mtaalam Solo ni kwamba aliweza kutapika ile mbaya. Yule cyborg anaenda kumalizia, mtaalamu alikuwa na risasi pembeni, alichukua na kuikita pembeni mwa tumbo la yule jamaa. Ile risasi ilianza kuleta shida kwenye mitambo yule jamaa na kupiga kelele huku na kule, lakini mtaalam Solo alitumia nafasi hiyo kuweza kumalizia pambano lao. Ni kwamba alikuwa katika lile pango ambalo mwanzo mwamba aliweza kuingia, na ilisemekana kwamba Solo alidondosha nguzo za lile pango na lile pango liliweza kuwafukia, huku kamanda alipata taarifa ikiwa na maana kwamba wale macyborg wote wameweza kupotea. Alihuzunika kwa sababu mradi ule uligharimu pesa nyingi sana, alichekelea tu. Na huku kijijini watu waliendelea kuishi kwa furaha na amani tena, maana kwa msaada wa Solo ni kwamba aliweza kuondoa wale magaidi wote walikuwa wakionea. Bwana mdogo alibaki akitamani kumuona tena mtaalam Solo. Alisikia sauti yake kwa mbali, ikiwa na maana bado Solo ni mzima. Natumaini ya kwamba umeenjoy simulizi hii, na kama kweli umeenjoy usisahau kulike, share na kucomment. Ulikuwa nami niite Prince Stefano au SPDJ. Ungetamani nikuletee simulizi gani tena nyingine?
Kuamini na amini uliviumba vyote.